Upendo wenu ni wasawa, lakini mimi sitabaki huko juu mimi napenda miniskirt. Nitaenda ile mahali nyingine, nako kuna Mungu, ndio nako kuna Mungu, lakini Mungu wa kule mtamuona ni nani? Mungu wa kule ni shetani. Siku yake iko yenye atalunguziwa, tutakanyaga ile mavumbi yake. Bwana wetu apewe sifa sana. Mlango wa kweli ni Yesu Kristo. Inaomba sote tubakie ndani ya hiyo mlango. Tunapenda kufika mbinguni, mlango ni Yesu Kristo. Ufufuko, sasa anasema je suis la résurrection et la vie.
Mimi ndimi ufufuo na uzima.
Sasa mimi nasikia ile nafurahi sana. Nasema hata mimi nagonjwa, hata mimi napumzika leo, unanibeba kaburini napumzika ndani. Nina ile imani kama siku moja na mimi nitatoka na ile kaburi, nitapata uzima na mimi nitamuona Bwana. Jua alisema siku menea yenye hata wale wamelala makaburini watasikia sauti yake na watalamuka na watatoka ndani ya ile makaburi. Hiyo siku inakaribia. Na kama unapenda huyu siku la mkake, baki ndani ya hiyo njia. Ile njia ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndio njia ya kwenda mbinguni. Unapenda kupata uzima wa milele, njoo hiyo. Unapenda kubarikiwa, juu watu wamepata mibaraka sana, ni kubakia ndani ya njia. Ukibaki ndani ya njia, mibaraka itakuya. Bwana atakufurumikia kila kitu. Amesema yeye ndio mlango. Sababu nilizungumza hiyo siku, mlango wa zizi, kama hiyo mlango pale ni ya mzuri sana. Hakuna mataingia humu. Utapita huku hakuna maji ya kuingia. Lakini kwa kuingia humu ni mpaka unapita pale. Yeye hasa ndio hiyo mlango. Ni kusema lazima kumwamini, kujua kama yeye ndio Emmanuel, yeye ndio Mungu, yeye ndio alikuja kutukomboa, ule ndio wa kuabudiwa, yeye ndio kweli. Yeye ndio kweli. Yeye tunapaswa kuamini sote, tunabakia hiyo kweli na kukazana maisha yetu ibadilike. Unafiki wote tunautia pembeni, tunabakia tu muneno la Mungu. Nilikuwa nikizungumzia, nilikuwa nikiwafikiria asubuhi ya leo ya kuona mzigo yenye tunao sisi wazazi ni mzigo kubwa sana. Ili mtoto yuko nakomaa, lazima tumuoneshe njia. Tufanye mbinu zetu zote ili watoto wetu wabaki ndani ya hiyo njia. Wakikomaa wabaki ndani ya hiyo njia. Juu bila ile atachagua ile nyingine njia na uko na yeye. Iko haya kubwa sana kuona mtoto wako, wewe Mkristo, mtoto wako achague hiyo njia nyingine hiyo. Hiyo njia ya shetani, aone mambo ya dunia, aone ulevi ndio maisha yake, aone usharati ndio vile amefurahia, na wewe unamwachia hiyo, ni kusema haumpendi huyo mtoto, unamchukia. Kama unapenda mtoto yako, kama unapenda ndugu yako, unapenda rafiki yako, ni kumuonesha hiyo njia. Njia ya kuishi nao ni hii. Ikala mwa hiyo njia, kazana uishi ndani ya hiyo njia, na hiyo njia ni Bwana wetu Yesu Kristo, ule njia wa kuaminiwa. Bakia mule, maisha hii badilika. Ili ndio mambo tunapaswa kuwa ndani ya manyumba zetu. Hapana kupenda mtoto kwa kumuonesha njia nyingine. Kuna kwa hata wazazi wasema acha mtoto la, acha kumwambia aombe, acha mtoto. Hiyo ni hatari. Acha mtoto aombe Mungu, umbebe kanisani, atoke yasho, beba yeye kanisani, asikie, abakie ndani ya ile njia takatifu. Juu hiyo ndio itamfikisha mbinguni. Hakuna mwingine atamchukua mtoto hapa chini ya jua. Hapa sasa unaweza enda, inaweza kuwa siku yako ya kupumzika, unaacha watoto, watoto watabakia ndani ya ule mtoto atabakia ndani ya njia, na kule mwisho mtakutana na yeye. Lakini itakuwa ni haya kubwa sana ile saa yenyewe wewe unafika na bibi huko ndani ya kundi ya bibi harusi, unakuwa kuhukumu dunia, unahukumu mtoto yako. Wewe peke unakamata mtoto yako unatupa kwa moto. Itakuwa ni haya kubwa sana kwako. Wewe ndio umemtutia pale, jua haukumtayarisha mbele, haukumuonesha njia. Lazima tuoneshe watoto wetu hiyo njia. Njia ya kweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana wetu apewe sifa sana. Tulisoma tena, tulisoma ingine andiko hapo ilitutosha mo andiko tunazoea kuisoma, acha turudilie. Tusoma mo Yeremia 6 kwenye natuonesha njia yenye tunapaswa kutembelea hako.
Ilikuwa unabii ulitoshwa miaka kama elfu ngapi mbele Yesu kuzaliwa, yenye unabii nasema hivi mu Yeremia 6:16 nasema ainsi dit, ainsi parle l'Éternel,
Bwana anasema hivi:
placez-vous sur le chemin,
simameni katika njia kuu,
regardez et demandez quels sont les anciens sentiers,
mkaone na mkaulize njia za zamani ziko wapi?
quelle est la bonne voie.
Iko wapi njia iliyo njema?
Marchez-y, marchez-y, et vous trouverez le repos de vos âmes.
Tembeeni ndani, nanyi mtajipatia furaha, raha na pumziko ya nafsi zenu.
Amina. Ase mufike mahali hiyo. Kwanza ni kwa wale wenye bado hawana hata wazazi wenye waliamini, lakini sisi tuko tumeshaamini, watoto wiko pembeni, watoto wetu hawana tena wakati mrefu ya kuanza kuuliza hii njia ni gani, hii njia ni gani, hata uliza hiyo wame juu huko hapo na unaonyesha hiyo njia njoo iko utaikala. Lakini mstari wa kufuata unasema hivi, quelle est la bonne voie? Ya wapi ndiye njia ya kweli? Njia ni mingi sana na watu wengi wanajifungulia manjia. Kila mmoja anajifungulia njia. Utasikia anatafuta pesa mwaka mzima, anatafuta pesa shilingi 1, 2, 5, anatafuta na afungue njia yake. Njia gani anatafuta? Anatafuta kufanya dini yetu, tutaikala hapo na sisi tupate pesa kidogo. Okay, ndugu Ruben, tufanye na sisi kitu bwana, tutapata pesa kidogo. Wanapangana na wanapanga wanapanga wanapanga, anaona napiga ngoma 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 ngoma, watu wanafika, lakini hawatafute kingine. Kenye wanatafuta ni kitu kimoja tu, watu walete pesa, chakula ipatikane. Lakini hiyo njia ya kutembelea wamekimbia. Biblia inasema hapa, quelle est la bonne voie?
Njia njema ni ipi?
Marchez-y, mutembee kwa ile njia moja tu.
Tembeeni ndani.
Habaseme quelles sont les bonnes voies. Manjia mingi za kweli ziko wapi? Hakuna njia mbili, hakuna njia tatu, njia ni moja tu. Ya kufika mbinguni ni moja tu. Si wenye tuko hapa Nairobi, wenye kuwa Goma, wenye kuwa New York, wenye kuwa Atlanta, wenye kuwa Cameroon, wenye kuwa hapa Ivory Coast, sote tuko mwa hiyo njia ni moja tu. Sio kusema hii inatokea huku, hii inatokea huku, ni moja tu. Na hiyo njia ni Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye pekee anapana chakula ndani ya njia yake. Ni yeye pekee. Ni yeye pekee anafundisha. Hakuna mafundisho mengine tafika hapa, ni yake peke yake. Ana watu wake wenye ametia, wenye anatumikisha, juu watu wabakie ndani ya njia yake. Juu hiyo njia ndio tufikisha uzima wa milele. Inaomba tukazane, hii mambo ya dunia isitoshe kwa hiyo njia. Mambo ya dunia isikutoshe kwa hiyo njia. Hata wanakufurahisha namna gani, wanakubembeleza namna gani, twende huku tutakupatia kazi. Unapenda kazi hii government ndio. Sio rais wetu iko na njia hivi ndio. Twende huko Freemason. Sawa, utapata kazi. Ndakuwa waziri. Okay. Anakamata hiyo njia. Watu wengi wanapotea. Kuna kwa wengine waliamini, wameamini hata ujumbe. Wanaonyesha hiyo njia nyingine. Anaona mambo ya dunia wanakuwa mambo ya dunia inakuwa shida, anakamata hiyo njia anaenda. Lakini njia tutabaki yako sisi ni ile ya kweli. Na hiyo njia ni Yesu Kristo. Na hapa watu wakasema hawatatembea kwa hiyo njia. Kwa hiyo nabii asema, mais il répond, nous n'y marcherons pas. Hatutatembea kwa ile njia. Hatupendi ile njia ya kweli. Hatupendi Yesu Kristo. Na ndio leo vipi viko. Hawampendi Yesu Kristo. Wanatembea na jina yake, wanalembika na jina yake ya kudanganya nao watu, lakini hawampendi. Hawapendi kumhubiri kama yeye ndio Mungu, hawapendi kumhubiri kama yeye ndio njia, yeye ndio uzima wa milele, yeye ndio wokovu. Asi nimeokolewa mimi. Ndio umeokolewa. Namna gani? Si wokovu ni Yesu. Oh, mimi napumzika Sabato, ndio. Sabato ya kweli ni nani? Si ni Yesu Kristo. Lakini watu wamemficha Yesu. Hawapendi kumwamini. Na wanasema hatupendi ile mambo. Asema placez-vous sur le chemin, regardez et demandez quels sont les anciens sentiers. Ikale kwa ile masanga njia, uanze uangalie hii barabara inaenda wapi. Hii nayo inaenda Kiserian. Hii inaenda Gataka. Hii inaenda wapi? Hii inaenda wapi? Kuna sasa Tafuta yapi njia ya kweli. Ni mingi sana. Unaweza kuzunguka njia ni mingi na watumishi wamejaa huyo manjia wengi sana. Lakini uliza yapi njia ya kweli? Na ya kweli utaipata namna gani? Ye ukweli ye peke njoo iko mwa hiyo njia ya kwake. Anasema kusha kwa hiyo njia ukitembea ndani utapata pumziko juu ya nafsi yako. Nafsi yako itapumzika. Na ukoona ule ameingia ndani ya hii njia, kwa kweli kama hakufuata mtu, kama hakufuata kitu kingine, amesikia hii injili, anaiamini, anaweza tereza, inawezekana. Lakini kusema atoke mwa hii njia aingia mwingine ni kusema hakuaminiaka. Maana ni shida nyingine sana. Ule ameingia ndani ya hii njia amesema niliamini, nimesikia, nasema Mungu wa kweli ni ule, namwamini kabisa. Kisha kesho uona ametoka, unamkuta yule ndani ya madini anaanza piga ngoma kule, unamkuta huku ndani ya ingine injili fulani anaanza fanya vitu vingine kule. Ni kusema hakuaminiaka, ni kusema hakuingia kama hiyo njia. Ule wote ameingia ndani ya njia anadumu. Anaweza teleza ndio, lakini haiko tu pale. Sasa vile mfano tulisikiaka aseme mlevi mmoja, ndugu mmoja ashaka anguka wa mlevi. Ndugu alishaanguka na ni mlevi, lakini haendake fasi nyingine. Anafika mahali yuko anatukana pasta wake. Wewe unatukana pasta, anagombana mara moja na ni mlevi kule. Jo anajua alikuwa tu ndani ya kweli. Hata kwenye iko anateseka ndani ya moyo wake. Jo anajua njia ni kule tu. Nitarudi. Je, angali mfungwa wa shetani, anakazana kate kamba arudie njia. Na saa kamba itakatika atarudia njia. Njia ya kweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Kwenye tutabaki. Ili wengine wanasema aseme nous n'y marcherons pas.
Tutatembea mwa ile njia.
Hatutaki. Unaweza kuwahubiri namna gani Yesu Kristo? Yeye ndio Mungu, yeye ndio anaweza yote, tufanye hivi tuishi neno lake. Yeye ndio ufufuko. Mtu maana kupatia uhakika. Useme mimi ndio ufufuko. Na unajua baba yako ashakufa, tate yako ashakakufa, na wewe unaenda tu kukufa. Unajua ili kama uko unaenda, umeingia leo unakuja, tuko tunaenda tu kifo. Unajua hilo, tutakufa, tunapumzika au tutanyakuliwa. Lakini kuna kwa mwenye anakuambia yeye ndio ufufuko. Hata unaweza kufa lakini utafufuka. Anakuambia ile, lakini hautamwamini. Unapenda tu ile mahali makubwa ile, fasi kuna pombe, fasi kuna usharati, fasi kuna uongo. Watu wanasema uongo kama maisha yao. Mahali yote iko ni kusema uongo. Kwenye anatembea ni kusema uongo. Anafika hapa ni kusema uongo. Mathayo 11 anasema hivi. Mathayo 11:20 na 29. Tusomee pale ndugu. Tukiweka tu mahali tutaparudia tena. Kwenye Yesu anasema yeye njoo.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu.
Anza 28.
28. Njooni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Amina. Yeye ndio atatufanya nini? Atatupumzisha. Na ukishuka chini kidogo anasema aseme mtapata pumziko kwa nafsi zenu.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata pumziko katika nafsi zenu.
Amina. Ona pale inakuwa utimilifu ya ile andiko ya Yeremia 6:15, 16 kwenye wanasema hivi, quelle est la bonne voie, marchez-y et vous trouverez le repos de vos âmes.
Njia njema ni ipi? Tembeeni ndani ya njia hiyo, nanyi mtapata pumziko ya nafsi zenu.
Amina. Siku Yesu alikuja sasa, akaambia basi ninyi wenye kuwa na mnalemewa na mzigo mkubwa sana, mkuje na mtapata pumziko juu ya nafsi. Ukuje kwake, tutembee kwa hiyo njia, tubakie njia na hiyo njia, juu tupate pumziko juu ya nafsi yetu. Bwana wetu apewe sifa sana. Lakini watu wanasema hatutaki ile, hatutaki. Watu wamekataa, wanapenda tu kufurahisha shetani. Maisha yao yote ionekane ni kwa shetani. Amependa avae vizuri, anapenda kagari kazuri, anapenda kule vizuri, lakini maisha yake yote afurahishe shetani. Anapenda kufurahisha dunia. Nikifika hapo nikimwimbia Mungu, nikiimba, wengine wanaweza fika hata kumwimbia Mungu. Anakuwa kuimbia watu. Anaweza fika anakuwa kuimbia watu.
Juu njoo hiyo iko mwa hiyo njia nyingine. Ndani ya hiyo njia muna sifa. Tunapenda sifa. Lakini mwa hii ya njia ya Yesu Kristo sifa zote ni za kwake. Si ni watu wa kazi, tutaimba, tutashukuru, zote ni sifa ni za kwake. Shukrani zote ni kwake. Kila kitu ni kwake. Lakini mwa hii kubwa watu yuko na shukrani, yuko na sifa zao. Ataimba mule, anapenda kisha imba, watu wanafurahi sana. Niona video moja inapita mtandao, unaona pastor anasimama anacheza kabisa, anacheza na watu wanafurahia ile mchezo, kanisa inafurahi sana. Na wanasema leo tumebarikiwa sana. Pastor alicheza kabisa. Hey, basi wamefurahia ile. Umebarikiwa na nini? Pastor alicheza sana. Alicheza na wanajifunza kupiga ile mchezo nao, wamefurahia ile. Ile itawafikisha wapi? Ile mchezo wa pastor itawafikisha nini? Ni sifa zake tu zenye watu wampenda, lakini sifa zetu zote ni kunjia yetu. Bwana wetu Yesu Kristo ndiye anastahili sifa. Ule ndio wa kuabudiwa. Amina. Inaomba esperance yako yote, matumaini yako yote ibakie kuyeye.
Matumaini.
Unapenda kwenda New York, unapenda kwenda wapi? Matumaini yako ni kwake. Unapenda mume, uko namuonesha mimi napenda mume, napenda harusi, mimi napenda hiki, napenda kazi. Hapana kuomba mwingine. Hapana kusema acha nenda kumuona Rube, nipatie kazi bwana kule kwa RFI. Hapana. Unaweza kumsalimia, unaweza kumuomba na kusaidia, lakini wa kuomba ni ule uko ndani ya njia. Mimi niko ndani ya njia na mimi naambia Mungu, tamlilia. Juu ukikuwa ndani ya njia yote inawezekana.
Amen.
Asema tout est possible.
Yote inawezekana.
Ule mwenye anaamini. Ukiamini kusema mwingia ndani ya hiyo njia, ukimwamini vile na jinsi Biblia inasema, utabakia ndani ya njia. Juu njia ya kwenda mbinguni ni Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo ndio tunapasha bakia sote. Na kwa hiyo njia hakuiacha wazi. Hiyo njia hakuiacha wazi, yenye kila mtu ataingia na kutembea kisha anatembea ndani. Hapana. Ile njia yeye peke anaitia pale, anaitia ndani hata wazamu. Wazamu wanabakia ndani ya njia wakichunga hiyo njia. Wanakuwa yuko na kazi ndani. Lakini watu wakasema hatutaki wale wazamu sisi. Hatasikia hata ile yenyewe tuambia mwile njia yako. Hatutatembea hako na hatupendi sikia vile. Tutabakia moyo, watabakia moyo wa shetani. Hiyo mstari wa 17 inasema hivi, Yeremia 6 inasema hivi: J'ai mis près de vous des sentinelles.
Nimeweka kando yenu walinzi,
Walinzi. Kisha anaendelea nasema hivi, soyez attentifs au son de la trompette.
muwe makini kwa kusikiliza sauti ya baragumu.
Mais ils répondent, nous n'y serons point, nous ne serons pas attentifs.
Lakini wakajibu, hatutakuwa makini.
Njia imekuwa iko pale, imetayarishiwa kitambo. Njia yenyewe ilikatiwa, yenyewe iko hapo. Akasema basi mubakie mwa hiyo njia, nimewatia ndani wazamu. Wale wazamu yuko hapo, watumishi wake wiko, ameshawatia ndani ya kila njia, hiyo njia moja. Na kisha naambia watu, mkisha baki ndani ya hiyo njia, mkuwe makini kuhubiri, mkuwe makini kuinjili. Ndio sauti ya baragumu. Sauti ya baragumu ni injili. Mkuwe makini kwa ile. Lakini wakasema nini? Hatuyui ile. Ile ni vyako. Hatutahangaika na neno lako. Tutabakia yetu kule, tutacheza muziki wetu, tutafanya vyetu, usharati wao, magomvi yao, unafiki wao, wanapenda wabakie kwa ile njia kubwa. Sasa vile Yesu akasema, aseme njia ya kwenda mbinguni ni nyembamba sana, na ni watu wadogo tu wanatembea kwa hiyo njia. Lakini ile nyingine ni kubwa na mlango wa kule ni kubwa sana. Ya kwenda mbinguni ni kidogo, ni nyembamba sana. Ni kweli ni nyembamba sana. Sio kila mtu anapenda kuishi kwa hiyo njia. Japo ndani ya njia mko mahali kubwa kubwa sana. Ahadi, unaona ahadi za nguvu tuko nazo. Bwana tuahidia kama tukibakia kwa hiyo njia tutapata uzima wa milele. Tukibaki ndani ya njia ni baraka itashuka. Tutaitwa watoto wa Mungu. Tutaishi na Mungu. Tutakula na Mungu. Sasa tutakuwa kuimba hapa. Ase tutakuwa tutaimbaka na yeye, tutakula na yeye. Ile yote tunaimba juu tunapenda kubakia kwa hiyo njia. Lakini wakasema hawaiwe, hatutaki Na leo dunia inakataa. Na wengine nasema na mimi sitaenda kanisani. Hautaenda kanisani jua nini? Mimi sitaenda huko. Jua nini? Hapo ule alisema hiki na hiki. Basi wewe kama uende huko nani anapoteza? Si wewe peke unapoteza. Unapoteza uzima wa milele. Unapoteza mibaraka yako. Unapoteza hiki na hiki, hiki na hiki, hiki. Vitu vingi unavipoteza. Lakini watu hawajue ile. Watu wamekamata kanisa, wamekamata hiyo njia imekuwa biashara. Njia imekuwa ni biashara. Watu wanapenda kule, wanafanya kila kitu ndani. Mapasta wanajenga manyumba, wengine wanauza magari, wanafanya hivi na hivi, wanafanya vitu vingi sana, hata kwenda kanisani kwenda na helikopta. Wamekuwa na vitu vingi sana. Wamefanya biashara ndani. Wamemficha Yesu Kristo. Na ukimficha Yesu Kristo, vyote vile mnafanya kule ni haya tu ndio mtapata kesho. Hiyo siku mtaona moto utakuwa kiwangoja na wale wote watapita ndani ya hiyo moto. Sisi tukazane tubaki ndani ya hiyo njia kwenye Yesu anasema ni pale tu ndio anakutanika na mwenye anamwabudu. Ukipenda kutana na Mungu, bakia ndani ya njia, uishi pale na ukuwe makini kwa sauti ya baragumu. Kuwa makini kwa injili. Wanasema tupendane, tupendane. Wanasema tuchunge watoto wetu kwa kuogopa Mungu. Hiyo ni amri. Tunapaswa kuchunga watoto wetu kwa kumwogopa Mungu. Tunawaonyesha neno la Mungu, tunaonyesha njia kanisani wapi tutaenda, tunaonyesha kila kitu namna gani kuishi juu apate uzima wa milele. Naona kama ni shida kubwa sana. Mtoto nimemkomesha, amekula chakula, anasoma shule, kisha hiyo siku tutafika kuhukumu dunia, naye ni mkutane ndani na anafika kule, mimi ndio niko kule baba. Kisha anaambia uende tu pale kule moto. Mimi peke nikamate na mtoto wangu mtupe ndani ya moto. Iko hatari sana. Nijua nini? Haukupenda kumuonesha njia. Mtoto amekomala hajui njia, na unamficha hiyo njia, unamuonesha vya dunia ndio unavifurahisha. Iko shida sana. Wazazi, mtoke mwile usingizi ya kiroho, mkamate watoto, muoneshe hiyo njia. Na kwa kumuonesha hiyo njia, na wewe utabaki ndani ya njia. Inaomba na wewe mwenyewe ukue ndani, ili mtoto ahakikishe kama au hiyo ni njia, hata baba hata mama na anaishi ndani ya njia. Bwana wetu apewe sifa sana. Kama tengine andiko yenye tulisoma hiyo siku ile mu Isaya, kwenye Yesu anaonyesha kama hiyo njia ye Yesu ndio njia takatifu yenye kila ule mwanapenda pita mbinguni atapita mwa hiyo njia. Hapa Isaya 35, hiyo andiko ni andiko sana nasomewa ndani makanisa mingi za ujumbe, kwa andiko kubwa sana, watu wengi inazoea kusomeka. Isaya 35 mlango wa 4 mstari wa 4 inasema hivi: dites à ceux qui ont le cœur troublé,
Waambieni walio na moyo wenye kufadhaika, jipeni moyo, msiogope.
prenez courage, ne craignez point, voici votre Dieu.
Tazama Mungu wenu,
La vengeance viendra, la rétribution de Dieu.
kisasi kitakuja, malipo ya Mungu,
Il viendra lui-même et vous sauvera.
atakuja mwenyewe na kuwaokoa ninyi.
Mwenye anatukomboa ni nani? Ni Mungu yeye peke. Anasema atakuya yeye mwenyewe na kuwaokoa. Nani ule? Bwana wetu Yesu Kristo. Na akasema siku nitakuja vitakuwa hivi, vipofu vitaona, vilema vitatembea, viziwi vitasikia. Akaendelea kuonesha alama hizo, akaendelea kuonesha hizo maalama, aseme fasi kwenye kulikuwa ngweha kutatoka nyasi. Nyasi ni Mkristo wa kweli. Yenye nakunjamaka, sa mshingaji anapenda, anakunja hivi anakunjama ile mtete ama goferi. Fasi kwenye kulikuwa mbwa mwitu kutakuwa goferi. Akaonesha ile kitu itakuwa, na kisha hapo chini kwa mstari wa 8 ndio akaonesha sasa, akasema il y aura là un chemin frayé
Itakuwa njia kubwa yenye imekatwa,
yenye imekatiwa. Une route qu'on appellera la voie sainte.
njia ambayo inaitwa njia takatifu.
Amen.
Hiyo andiko inapendaka sana. Ni kusema njia takatifu ni ule Yesu siku atakuja kutukomboa. Alisema atakuja kutukomboa yeye mwenyewe, hata tuma mtu. Na siku atakuja kutukomboa, kutakuwa njo njia imekatiwa hapo. Njia itakuwa imekatiwa, na hiyo njia, ile njia itaitwa njia takatifu. Ça sera appelé, on l'appellera la voie sainte.
Nayo itaitwa njia ya utakatifu.
Ah, ndio ule Yesu Kristo. Ndio njia takatifu yenye hakuna mwenye, hakuna pumbafu atapita, hakuna simba itapita mule, ni kondoo tu zitapita ndani ya hii njia. Simba hazitakuwa ndani. Hapa sasa tungali na miba, simba zingali hapa, tungali nazo, zingali nasi, simba zingali zinaikala, tunakusanyika nazo zinaikala. Simba ni wale watu wenye hawapendi kuamini, hawapendi kubakia ndani ya njia, wanaonesha kama yuko ndani ya njia, lakini mafikiri yao yote iko kule kwa shetani. Usharati ndio maisha yao, kiburi ndio maisha yao, nini kusengenya ndio maisha yao. Hawangaikie tena Yesu Kristo. Watakuwa wanaikala kule. Nini? Utaona ni mwiba mtu, lakini ni mwiba. Akitembea kidogo anafika na kukutana na Robert, anatoka kwa Robert, Robert ameshamsirika, hey, ameshachomeka Robert mwiba wake, anamwambia ni ulimi wao ni hatari sana. Anasema kitu kidogo kinabomoa. Zile ni simba zenye ziko mingi sana, hazitakuwa kwa hiyo njia takatifu. Na kama injili inashuka kila siku, ni juu hizo simba, hiyo miiba ikatike, zigeuke zikuwe kondoo. Tulikuwa simba jana, unapata injili, unaamini, unakuwa kondoo. Mwa hiyo njia mtakuwa ni kondoo tu, wasafiri ndio watabakia ndani ya njia, na mwisho wa hii njia ni furaha ya milele. Kila ule mwatabakia mwa hiyo njia, mwatabakia ndani ya Yesu Kristo, mwisho yake ni furaha ya milele. Tusomee andiko, endeleshe mstari wa 8. Tusomee mstari wa 8 wote Kiswahili na wa 9.
Isaya.
Ndio Isaya 55.
Na hapo patakuwa na njia kubwa iliyopasuliwa, na njia hiyo itaitwa njia ya utakatifu.
Amina.
Wasio safi hawatapita ndani ya hiyo njia, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wanaosafiri, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo.
Aha. Aha. Amina. Hakuna watapotea mwa hiyo njia. Ukishakuwa mwa hiyo njia, umeamini Yesu Kristo kwa kweli. Hapana kusema uko suiveur, kazi yako unafuata bila kuangalia.
Mwenye kufuatafuata.
Umeamini Yesu Kristo, unabakia na hii njia, utaona mwisho yako ni kuingia mu uzima wa milele, ni kunyakuliwa, utakuwa bibi harusi. Hiyo siku Bwana atakuja hapa, tutamlaki mawinguni sie wote, ukibaki nayo njia. Juu hiyo njia tu, mwisho ni furaha ya milele. Mstari wa 10, ndugu, tusome mstari wa 10.
Mstari wa 10. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitatoweka.
Amina. Bwana wetu apewe sifa sana. Mwisho ya hiyo njia ni furaha ya milele. Magumu inaweza kuwa, tunasikia njaa, unatoka kanisani, unatembea na matatu, unatembea ndio, funga roho. Juu kufika mbinguni, kwa hiyo mlango ni vita. Utapigana vita. Sio kusema bila kitu, kila kitu kurahisi. Ni vita tuko nayo. Utapigana vita ili na wewe uingie. Sio kusema hivi mimi niko baba, hivi mimi nahubiri kusema watoto wangu wote nao wamepata hiyo kibali. Hakuna. Kila mtoto anapiganisha. Njoo kwa maana hata kumwacha mwenye njia, umleta wakina na njia apigane naye. Juu kuingia kule kila mtu anapigana. Na tunafika ndani tunapata uzima wa milele. Itakuwa furaha ya milele. Sasa mimi naona ile andiko anasema hivi, les rachetés de l'Éternel retourneront.
Waliokombolewa na Bwana watarudi,
Anasema ils iront à Sion avec chant et de triomphe.
Wataingia kwa wakiimba na nyimbo za sifa, nyimbo za sifa.
Itakuwa hatari sana. Eko saa ile itakuwa hatari sana. Sasa mimi naona hii siku vraiment itakuwa hatari sana. Tunaweza ingia sema mbinguni yo ile. Tuko tunaimba, itakuwa hatari. Mbinguni kwanza haitakuwa na Mungu hiyo siku. Tuko tunaingia tunakutana na mwenye aliumbaka. Tutakutana na Baba hiyo siku. Wanasema hivi, et une joie éternelle couronnera leur tête.
Na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao.
Amina. Ni sasa hivi. Ukibakia tu ndani ya hiyo njia, furaha ya milele. Leo watu wanaweza angalia, kwenda nikaenda Ufaransa, watu wamekamata kama mbinguni. Acha nikaenda Nairobi na kwa mbinguni. Wengine sasa nikaenda Kinshasa na kwa mbinguni. Hapana, hii yote ni bure sana. Ukifika Ufaransa, makaburi ni mingi sana. Watu wanakufa kila siku. Unaenda hospitali maiti ziko huko, wengine wanapigana masasi. Unafika Amerika ni hatari. Watu wanauawa kila siku, watu wanakufa, wanakufa. Fasi moja kwenye kuko furaha ya milele ni ndani ya hiyo njia, ni ndani ya Yesu Kristo. Inaomba tunapigania hiyo njia, na mimi nibakie tu hapo, na mimi niingie mbinguni nimuonake Mungu, na mimi nimuonake. Mimi naona ni ndio susi yangu kubwa sana, nimuonake tu. Inaomba nionake, ndabakia ndani ya njia, hata inakuwa nini, ndapigana. Inaomba na wewe upigane juu hiyo siku tukutane na Bwana. Hatutawaficha hata kitu kimoja, tutaeleza kila kitu. Juu kama tukieleze, damu hii inakuwa juu yetu. Tukijua ukweli, tunaficha ukweli, utakufa ndani ya dhambi zako, lakini wataniulizaka hiyo damu. Jua ni ya kusemaka. Mnaweza kusoma ile mu Ezekieli 33 inaandika, inasema hivi vitu yote. Inaonyesha lazima tuseme ukweli. Ezekieli 33 kwanza kwa mstari wa kwanza mpaka wa 10, utasoma kwa nyumba. Njoo kwa maana tutasema kila kitu. Tutawaonesha njia, tutawaonesha ukweli. Juu ukipotea kesho haufiki pale kwa hiyo mlango ya kuingia, utakufa ndani ya dhambi zako. Lakini basi niambie mimi hiyo mambo. Namna gani wewe ulikuwa huko, nilikutuma hapo Rongai, lakini ukaficha hii neno, haukupenda kuonesha, damu ya wale inakuwa kichwa yako. Hiyo ni hatari sana. Hatuwezi, tutaendelea kusema kila kitu ili ule mwenye hapendi kushika damu yake ikuwe juu yake peke yake. Mungu wetu apewe sifa sana. Ndani ya hiyo njia uzima wa milele ndio unatungoja. Ndani ya hiyo njia furaha ya milele. Naona kunakuwa sana kwa na furaha. Nasikia mtoto fulani amepata cheti fulani. Nafurahi na mie, nafurahi, nafurahi napata cheti. Naona kale ka furaha la dakika 10 kanaisha, tena narudia mu mawazo wazo, mawazo wazo, mafikiri fikiri. Lakini Biblia inashuhudia hapa, hiyo siku tutapata furaha ya milele. Ya milele. Milele ni kusema hakuna mwisho. Tuko tu furaha. Sio itawaka siyue furaha ya milele. Njoo kwa maana hiyo njia ni kutia watoto wabaki na njia. Ule rafiki yako mwenye unapenda, unasema urafiki nampenda, acha nimlete mwa hiyo njia. Nimlete na mimi na njia. Unamleta, poteza hata pesa ya kulipa fare, mlete aikale kwa njia. Juu ni mpenzi wako, unapenda na wewe afike naye mbinguni. Ule mtoto mwenye unapenda, mwache mtie mwa hiyo njia. Juu naye atapata furaha ya milele. Njia nyingine ya shetani, wanapenda zile anasa za dunia, wanapenda chakula, wamependa vyote vyenye shetani anahitaji. Lakini ujumbe ni kusema kutoka kule. Sortez, mutoke ile mahali ingine yote.
Tokeni,
Kutoka kule kwenda wapi? Njia ya kweli. Njia ya kweli ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mafundisho yake ndiyo kweli, masemi yake ndiyo ya kweli. Kutoka mchafuko ingine yote, sote tuingie ndani ya kweli. Tukamate Korinto wa pili, 2 Corinthiens,
Wakorinto wa pili,
wa Korinto wa pili mlango wa 6. Korinto wa pili Tukamate mstari wa 16, tushuka polepole. Quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles?
Pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Car nous sommes les temples du Dieu vivant.
Kwa maana sisi tuko hekalu la Mungu aliye hai,
Comme Dieu l'a dit,
kama Mungu alivyosema
j'habiterai et je marcherai au milieu d'eux.
ya kwamba nitakaa ndani yao na nitatembea katikati yao,
Je serai leur Dieu et ils seront mon peuple.
nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu.
Amina. Andiko mzuri sana. Aseme quel rapport y a-t-il entre le temple de Dieu et les idoles?
Kuna uhusiano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu?
Njia ya Mungu iko pale na hii sanamu zimejaa huko. Kuna uhusiano gani? Watu wamependa wabaki huku, lakini hapa hawataki. Na mwingine anafika anasema amekaa hapa amekuwa Mkristo, lakini usharati iko nao, anafichama. Lakini kwa kimwili anaonekana hapa, lakini kwa kiroho yeko huko. Hakuna ile uhusiano. Inaomba tutoke huku tubakie hapa. Tutoke mwili mambo ya shetani, tubakie tu mu Yesu Kristo. Juu kwa hali mzuri hapa. Aseme j'habiterai et je marcherai au milieu d'eux.
Nitakaa ndani yao na nitatembea katikati yao,
Yeye Mungu anasema atabakia nasi hapa, ataishi nasi mu njia yake, yeye ndio njia, ataishi nasi na atatembea na sisi. Amina. Atatembea na sisi, ataishi na sisi. Na anasema tena, anasema je serai leur Dieu, nitakuwa Mungu wao, et ils seront mon peuple.
nao watakuwa watu wangu.
Lakini nikubakia mwiyo njia tu. Nikabakia mwiyo njia ile yote tutakuwa watoto wake, tutakuwa watu wake. Mstari wa 17 anasema nini? C'est pourquoi sortez du milieu de mon peuple
Kwa hiyo tokeni katikati yao watu wangu,
et séparez-vous, dit le Seigneur.
mkajitenge nao, asema Bwana,
Ne touchez pas à ce qui est impur
msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha.
et je vous accueillerai. Mungu wetu apewe sifa sana. Aseme njoo kwa maana mutoke katikati yao. Ile njo ujumbe ya leo. Mutoke huko. Mutoke mu mwabudu sanamu. Mutoke mu vya shetani. Muache zambi, muache usharati, muache kiburi, muache unafiki. Hakuna kitu kibaya kama unafiki. Yenye unaonyesha mwenzako meno, unamchekea vizuri, lakini roho imeuma. Nataka kuua. Unakuwa wengine wanasema jioni, anasema ndugu Elia, nimepata ng'ombe, akupatia ng'ombe. Anakupatia ng'ombe. Na Elia anachukua ng'ombe, asema tumepata ng'ombe kwa rafiki yetu fulani. Lakini yule yule amekupea ng'ombe, anatuma watoto mwende mchinje leo usiku. Wanafika wanamchinja. Ni hatari sana. Anaonesha hilo, lakini ndani mwake ni hatari sana. Unafiki wote hautaonekana ndani ya hii njia. Ndani ya Yesu Kristo hakuna unafiki, ni kusema ukweli. Nimeamini Yesu Kristo. Kama mimi nafika hapa njoo naamini kama iko atanizungumzia. Mimi niko na ile ushuhuda, mimi najua kama Mungu atanifanyizia tu. Hata maisha yanaweza kuwa magumu namna gani, najua tu na mimi naamini kama atatenda. Juu Mungu wetu anatendaka. Mstari wa 18. Je serai pour vous un père et vous serez pour moi des fils et des filles, dit le Seigneur le Tout-Puissant.
Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wana na binti zangu, asema Bwana mwenye nguvu zote.
Amina. Ukibakia mwa hiyo njia tu, ukibakia ukimwamini Yesu Kristo, unatafuta machafu yote unatia pembeni, mema ndio unakuwa unatenda, unaishi tu neno lake. Anasema oh, msikuwe sawa wale wengine wenye wanakimbiaka makusanyiko, lakini watu wanasikia kumbe kukimbia kusanyiko ni dhambi, na kwa kusanyika, na kwa kusanyika. Na sasa unafika hapa, kazana utoke nyumbani na unakuwa kukutana na Mungu. Hapana kutoka nyumbani nasema acha leo nitavala trousers mzuri, Nawaza nitapata mchumba humo. Unafika unakuja kutafuta mchumba, utapata mchumba? Utampata? Ukisema humo, acha nifike humo, niimbe nifanye hiki watu wanifurahie, watakufurahia, lakini hautapata uzima. Lakini ukifika hapa unasema naenda kukutana na Mungu, nataka nizungumze na yeye, nataka maisha yangu ibadilike, nataka jamaa yangu vitu ibadilike, utakutana na Mungu. Hapa ndio utapata. Kama unapenda kavumo, unapenda kiburi, unapenda sifa, utazipata tu. Lakini ndani ya ile njia sifa zote ni za Mungu. Amina. Sifa zote. Kama nitaimba na sauti mbaya, niko namfurahisha Mungu, ni sawa. Juu sifa ni za kwake. Ndani ya hii barabara, ndani ya hiyo njia, ndani ya Yesu Kristo kunakuwa maisha ya kuishi ndani. Na hapa tumeambiliwa tutoke, sote. Hawakwambia unaweza toka, hapana. Banasema sote, mtoke.
Tokeni.
Tokeni kule na tubaki ndani ya njia. Na kutoka huko ni wewe tu, wewe peke ndio unajua kweli. Unajua ile kiko ndani mwako, umeshapanga unafiki wote, usharati wote, kiburi chote, kyote kile unajua ulishakapanga na watu hawakijue. Ujue kama Mungu ameona. Ndani ya njia takatifu mule hamuna siri ya kusema ndaficha hiki Mungu. Yeye hafichwake kitu. Kwa hiyo njia nyingine unaweza vyote, unaweza danganya, unaficha, unaua yote. Lakini mwa hii njia hapana. Yote ni mwangaza tu. Zote ni nuru iko pale. Ni kusema ukweli na kuishi ukweli. Na kama hautaki, utaona maisha yako jinsi itakuwa. Wewe utajifungia njia. Unazoea kusema ile mambo, oh mimi sibariki wake, oh mimi nafanya hivi, mimi sipate. Usifungule njia. Wewe peke ufungule. Kufungula ni wewe mwenyewe. Juu watu wengi wanafunga. Yesu anafika kila siku, acha nipatie mahali niingie. Iko nabisha kila siku. Nataka kuingia, lakini wewe, mbona mimi ngana napenda nivale mini skirt. Subiri kwanza. Basi Yesu anabakia. Anakuwa anasubiri. Anabisha tena, ndio vile. Usinifungulie. Lakini ngali nilivaa tena ile ndefu pantalo, ile suruali. Basi, no, fungula niingie, lakini singevala tena hii masikio. Oh, badilike wapi? Mbona shule nafanya pale kanyaka? Unafunga njia wewe peke. Unafunga wewe peke. Wewe ufungule tu, utaona kile Mungu atafanya. Ujiachilie kwa yeye, yeye atafanya yote. Sasa umejiachilia kwa yeye, fanya kazi. Kamata tu. Nasema acha nifanye kazi kadogo. Acha niende niuze samaki ama niuze metal. Najiachia kwa Mungu na mimi naanza kamata watermelon yangu nauza hapa. Unashuka hapa chini unauza. Utaona Mungu anashuka kwa ile biashara yako. Ulikuwa na watermelon 10, unasikia umeanza leta gari ya watermelon. Kisha kesho yako unasema ulikuwa na kampuni kubwa. Kesho yako unaenda watermelon Kongo. Kesho yako umeenda Kinshasa. Mungu anatia mibaraka pale. Ni jua nini umefungua. Lakini kama wewe na unafiki yako ndani ya hiyo njia hautaishi ndani. Ndani ya hiyo njia kuna chakula inakuliwaka ndani, ni neno la Mungu tu. Ndani ya hiyo njia ni neno la Mungu tu, yeye peke yake, hakuna kitu kingine. Yenye imeandikiwa ndani ya Biblia. Na ndio tutakazana kuishi. Yote yenye haikuandikwa haiko yetu. Hapana kusema oh, hapana, hii imezeeka. Biblia imezeeka. Nani anakuambia imezeeka? Neno la Mungu halizeekaki. Neno la Mungu liko mpya. Kila wakati linatusaidia na kila jambo tutakutana maisha, Mungu ashatia, anatupatia njia kupitia ndani. Ukikutana na hiki, ufanye hiki. Ukikutana na hiki, ufanye hiki. Hakututembeza kama wapumbavu ama kama watu wenyewe hawana baba. Alitutayarishia kila kitu. Alijua kama tutakutana na vita. Na kwa hiyo vita lazima tupatie silaha mbele. Akatupatia silaha. Na silaha ni neno lake. Njoo kwa maana ndani ya hiyo njia ni neno lake tu litaishiwa. Neno lake litahubiriwa. Yeye tukazane sote. Ikwe kwako ombi.
Ikiwe kwangu na mimi ombi tubakie mwa hiyo, tuishi tu neno la Mungu. Sasa vile inaandikwa hapa ku Ufunuo 18, anasema mutoke katikati yao ule ukahaba wa makahaba, ha? Mwenye amejaza dunia, amelewesha dunia yote na mvinyo, mutoke. Hapana kusema tunaweza kutoka, mutoke. 18. 18 mstari, nasoma tu mstari wa 4, tunakaribia kumaliza. Ufunuo 18 mstari wa 4. Aseme, et j'entendis du ciel une autre voix qui disait,
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema,
sortez du milieu d'elle, mon peuple,
tokeni kati yake, enyi watu wangu,
afin que vous ne participiez point à ses péchés
ili msishiriki dhambi zake,
et que vous n'ayez point de la part de ses fléaux.
wala msipokee sehemu ya kipigo yake.
Amina. Yaomba kutoka kule kwenye mlikuwa mmeshafichama, kwa ile mkundi ya shetani, mutoke ndani. Ukisoma kwanza pale mwanzo inaonekana vizuri sana mule Ufunuo 18, naonesha kama watu kabisa wameshalewa sana, wamependa zambi, wamependa mambo mingi yenye imeingia ndani ya neno, wameingiza vingine ndani na wamelewa na vile. Kisha Mungu anasema mutoke mwa ile kundi, turudilie sote mkundi ya Mungu, na kundi ya Mungu yote inabakia ndani ya njia. Na Yesu akasema yeye ndio njia, kweli na uzima wa milele. Neno lake ndiye kweli, neno lake, mafundisho yake ndio kweli, na yeye pekee ndio njia. Tumalizie kwa andiko ya Isaya kwenye tulimalizia tena hiyo siku, yenye tulionyesha kama Yesu ndio hekalu takatifu. Yeye ndio hekalu takatifu. Inaandikiwa kwa Isaya 8, inaanza kwa mstari wa 13. Anasema hivi: l'Éternel des armées, c'est l'Éternel des armées que vous devez sanctifier.
Bwana wa majeshi ndiye mtakaye mtakasa.
C'est lui que vous devez craindre et redouter.
Ni yeye ndiye mnapashwa kuwa na hofu mbele yake na utisho,
Et il sera un sanctuaire,
naye atakuwa ni mahali patakatifu,
mais aussi une pierre d'achoppement,
bali pia jiwe la kukwaza,
un rocher de scandale pour les deux maisons d'Israël,
mwamba wa kujikwaa kwa nyumba zote mbili za Israeli,
un filet, un piège pour les habitants de Jérusalem.
mtego na tanzi kwa wakaaji wa Yerusalemu.
Amina.
Amen.
Aseme, il sera un sanctuaire.
Atakuwa ndiye mahali patakatifu.
Ah, nani ule Yesu? Ye njo mahali matakatifu, ye njo hekalu takatifu. Na ye peke alisema ye njo mlango wa kuingia ndani ya hekalu. Ye peke anasema mie njo mlango wa kuingia mzizi, mie njo mlango wa kondoo. Na hapa tena ye njo tena ile zizi, ye peke. Ye njo hekalu takatifu. Ni hapo mule ndani tunapasha kuikala. Tunapasha kuikala ndani ya Yesu Kristo. Tunapasha kuikala ndani ya ile hekalu. Wakati yote yenye tuko chini ya jua, tubakie ndani ya hekalu takatifu. Na ndani ya hekalu takatifu ni ndani ya Yesu Kristo. Akasema pale, lakini sema itakuwa jiwe la kukwaza. Watu wengi watalikwala hako, wengine watakataa, wengine watafanya hivi, wengine watafanya hivi, wengine watakwama. Mungu wetu apewe sifa sana. Yeye ndio hekalu takatifu yenye kila mmoja lazima aingie ndani na aishi ndani. Hekalu takatifu ni Bwana wetu Yesu Kristo. Mlango ni Yesu Kristo. Njia ni Yesu Kristo. Na anasema tutoke katikati yao, tutoke kule tuingie. Tutaingia namna gani? Kuingia ni sawa vile andiko inaandikiwa hapa Mathayo, munani mu Matendo. Unatafuta kuingia sasa, inaomba kumwamini Yesu Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako na kuitika kubatizwa ndani ya maji mengi mjina la Yesu Kristo. Inaandikwa hii andiko tunazoea kusoma kila siku, tunamalizia hapo. Nasema hivi 35 na 7, aseme après avoir attendu ce discours, Il dit, ils eurent le cœur vivement touché et ils dirent à Pierre et aux autres apôtres, hommes frères, que ferons-nous?
Baada ya kusikia maneno haya, wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, ndugu zetu, tutende je?
Kisha 38 anasema hivi, Pierre leur dit, repentez-vous et que chacun de vous soit baptisé au nom de Jésus-Christ pour le pardon de vos péchés et vous recevrez les dons du Saint-Esprit.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu katika jina lake Bwana Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina. Tumesikia kama tutoke kule, na kwa kutoka kule tutaingia namna gani? Ni kumwamini Yesu Kristo. Tunamwamini Yesu Kristo na kuitika kubatiziwa kwa jina lake ili tubakie ndani ya hiyo njia. Na tukishabatizwa kwa jina lake tutapata ondoleo la dhambi yetu, na kisha hapo tutapata karama za Roho Mtakatifu, na tunabakia hapo utakaso wote, tuko ndani ya hiyo njia mpaka tutapata ubatizo wa Roho. Bwana wetu apewe sifa. Kama bado haujaingia ndani ya hiyo njia, ni wakati wako leo na wewe kuingia ndani ya hiyo njia, na Mungu awabariki.
Bwana awabariki. Tutasimama wote kwa pamoja. Tumetoka kusikia neno nzuri sana. Ni wangapi wamekombolewa? Waweke mkono juu. Wangapi wametambua ile njia Yesu ambaye ni Yesu Kristo? Mikono juu. Amen. Naona ni wote. Mungu awabariki sana. Sasa tutakaribia Mungu wetu, lakini kabla ya kumkaribia Mungu, nataka kumwomba ndugu yetu Robert. Waliokombolewa waliimba, walicheza, walifurahi. Biblia inasema ndani ya Isaya pale kwenye tumetoka kusoma kwenye Isaya 35, Biblia inasema ya kwamba watapata furaha kubwa. Waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitafanyaje? Zitatoweka. Sasa ndugu Robert, unaenda kupiga ile kinanda, tunaenda kumwimbia Mungu kwa furaha nyimbo za wokovu 141. Tukishaimba tutaomba Mungu wetu, kisha kuomba tutaenda kuita, watafanya wito wa madhabahuni. 141. Mwokozi wetu anatupa furaha duniani, atuongoza kwa neema na anatushibisha. Tazama yupo pamoja nasi, neema haitaisha kamwe. Haleluya, haleluya, haleluya.
Utukufu hautaisha. Haleluya, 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 amina. Amen. Furaha ya milele ndio ile ambayo tutapata. Twende mbele za Bwana tumshukuru kwa neno ambalo tumeweza kupata, na kisha ndugu yetu Daniel atakuja kupaza sauti. Tuombe Bwana.